Sikuona CV ambayo ilimfanya ndugu Bashiru apewe ukatibu mkuu wa chama. Yani, it was very unconventional, very untraditional ya kuwa anasemwa kuwa aliwahi kuwa chama cha wananchi CUF, hajawahi kukanusha, akatuelezea. Hatujui kadi yake ya Chama cha Mapinduzi aliichukua lini, hatujui kadi yake ya chama cha CUF aliirudisha CUF lini, ama aliichoma moto lini, hatujui. Anaenda kuteuliwa kwa katibu mkuu wa chama kinachotawala nchi. Wengine tuliokuwemo kwenye NEC tulishangaa, lakini kiukweli tuliheshimu mamlaka kwa sababu aliyemteua kwamba awe katibu mkuu wa chama chetu alikuwa ni mwenyekiti wetu wa chama ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ndugu Bashiru alipaswa atulie, aheshimu mamlaka zilizompa imani kubwa katika nyakati tofauti tofauti, tena ndani ya muda mfupi. Mtu ambaye hana uzoefu kwenye chama, hana uzoefu kwenye serikali, ukiacha kufundisha pale chuo kikuu, hana uzoefu kwenye siasa, kwamba labda amewahi kugombea, kagombea cheo fulani. Ukiniuliza mimi nitakupa CV yangu ya siasa ya CCM mpaka utachoka, lakini yeye hana hizo CV zote. Hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuchaguliwa, kwenda kupewa nafasi kubwa kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alipaswa amshukuru sana Mungu, aishukuru mamlaka, na pengine ndio maana kwa sababu hakuamini alipopewa kile cheo alifanya makosa mengi sana, lakini sisi hatukuwa tukiyasema, tulikuwa tukinyamaza, kwa sababu na yeye sasa alipopewa kile cheo naye akawa mamlaka. Sasa sisi ndani ya CCM kama hajui, tuna utaratibu wa kuheshimu mamlaka. Mtu yeyote akiwa na mamlaka tutamheshimu kama tulivyomheshimu yeye. Lakini Dr. Bashiru, kuna siku tulikaa pale, alikuja kutuhutubia wabunge wote tukiwepo pale, alimsema waziri mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu sisi wabunge wa CCM katika kiwango ambacho kwa mimi mbunge mzoefu kwa kweli nilishangaa. Nikasema huyu ndio katibu mkuu. Yaani wiki moja tu kapewa, akaja kukutana na sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kule bungeni kuna kitu kinaitwa party caucus. Kwenye ile party caucus bosi wetu ni waziri mkuu ambaye ndio anakuwa mwenyekiti wetu. Lakini ndugu Bashiru alipokuja pale, maneno aliyoyasema, mimi nilikuwa waziri kipindi hicho, nilikuwa mneki kipindi hicho, nilishtuka kweli, nikasema he, huyu ndio katibu mkuu tuliyepewa. Lakini kwa sababu alikuwa naye amekuwa mamlaka, katibu mkuu ni mamlaka kubwa, tulinyamaza tukaheshimu. Kwa kawaida, kwa etiquette ya kawaida tu ya kiuongozi, hutarajii katibu mkuu amshambulie waziri mkuu mbele ya watu anaowaongoza. Haitarajiwi. Ni sawasawa tu uko nyumbani, mume utoke unamfokea mke wako mbele ya watoto, mbele ya wasaidizi, mbele ya wageni ama hadharani, ni jambo la ajabu. Kwa hivyo kama kuna jambo, we na mkeo mtazungumza chumbani. Kwa hivyo hata kama waziri mkuu alikuwa na changamoto, tusingetarajia basi katibu mkuu wetu wa chama amshambulie mheshimiwa waziri mkuu kiasi hicho mbele ya sisi wasaidizi wake, mbele ya sisi watu ambao wanatuongoza. Kwa hivyo kuanzia pale, hii mimi alikunishangaza hata ilipotokea mwishoni pale ndugu Bashiru alivyoamua, kwa sababu nadhani hajui utamaduni wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, alivyoamua kuwakata majina wabunge na watu mbalimbali walioongoza kura za maoni zaidi ya 80 bila sababu za msingi. Haikuwahi kutokea kabla ya hapo. Na ukizingatia yeye leo hii anachukia na pengine anaona wivu watu wanavyosifia mamlaka, wanavyosifia serikali, anasahau kwamba yeye ndo alituletea huu utaratibu wa kusifia mamlaka ya enzi hizo. Ni yeye alikuwa akija kwenye vikao anatuambia tuisemee serikali, tumsemee rais, tukisemee chama. Alikuwa akituambia, akituasa tufanye hivyo, na tulifanya kwa maelekezo yake. Huo utamaduni ukajengeka ndani ya chama, tukaendelea kuwa tunawasemea viongozi. Sasa huyu rais wa sasa hivi anafanya kazi nzuri zaidi inayowagusa wananchi wa taifa letu, na sisi ni lazima tumsemee. Kwa hivyo sasa yeye anashangaa nini sisi tukisema rais anaupiga mwingi, kama rais anafanya mambo hayo niliyokwisha kuyataja? Kama kule kanda ya ziwa daraja la Busisi linaendelea, kwa nini tusimsifie rais? Kule kanda ya ziwa kiwanja cha ndege cha Mwanza kinaendelea, Ujenzi unaendelea. Kwa nini tusimsifie rais? Barabara majimbo yote kwenye hii nchi zinajengwa. Kwa nini tusimsifie rais na serikali yake? Tunapata pembejeo, tunapata mambo ya mbolea, tunapata vituo vya afya vipya kabisa. Kwa nini tusimsifie rais na serikali? Na wananchi wajue kwamba rais wao anafanya kazi. Leo nimesema nimfunde huyu ndugu ambaye kwa mimi ukiniuliza, mimi nimezaliwa ndani ya chama, nimekulia ndani ya chama, sijui kwa kweli mwenyekiti wetu wa enzi hizo Rais Magufuli alimtoa wapi, lakini sisi wengi tulishangaa, lakini tulikuwa tunanong'ona chini chini kwa sababu tulikuwa tunaona sasa hii imeshakuwa mamlaka, ukienda vibaya atakupiga huyu. Kwenye siasa mamlaka unaiheshimu, unaiangalia kwa mbali, na hata kama unakosoa hukosoi kwa kutaja mamlaka ama kwa kutaja mambo yanayoendana na mamlaka, unakosoa miundo na mifumo, haukosoi viongozi wako wakuu. Na hii ni nidhamu ya kawaida ya ndani ya chama chetu. Kwa hivyo kama yeye ndugu Bashiru hakufundishwa hii nidhamu kupitia Chipukizi, kupitia kuwa Green Guard, kupitia UVCCM, labda tumfundishe leo hii ili ajue. Manake hajawahi kugombea akashinda. Unajua saa nyingine mtu ambaye hajawahi kugombea kwenye jimbo au hata kwenye kata, inaweza ikawa ngumu sana kuelewa ugumu wa kutafuta kura. Kwa hivyo anaweza akamchafua rais na serikali yake bila kujua madhara ya kufanya hivyo ni nini. Sisi ni watafuta kura wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo asituvuruge, yeye hana jimbo. Kimsingi yeye ndo angepaswa kuwa praise choir namba moja. Angepaswa kuwa chawa namba moja wa rais, yeye Bashiru, kwa sababu yeye ameteuliwa na rais. Sisi tumechaguliwa na wananchi, sisi tumechaguliwa na wanachama kwenye chama chetu. Yeye kachaguliwa na nani? Kapitia mchakato upi? Zaidi ya mchakato wa kimfumo tu wa kimya kimya kwamba huyu bwana naye apewe nafasi akasaidia kule bungeni. Kwa hivyo yeye angepaswa kuwa chawa namba moja, angepaswa kuwa anamsemea rais wakati wote, kwa sababu jimbo lake ni Ikulu. Hana jimbo. Mimi jimbo langu Nzega vijijini, yeye Bashiru jimbo lake lipi? Hata kama amejipanga kuachana na mambo ya siasa 2025, sasa asichafue serikali kwa sababu sio wenzake, bado tunaendelea na tunahitaji taswira ya chama chetu huko nje iwe nzuri zaidi. Tunamsemea mama na serikali yake kwa mambo mazuri anayoyafanya, kwa sababu yanaonekana, tunayasema kwa namba, tunayasema kwa mifano na wananchi wanayaona. Hatuna haja ya kusema tunamsifia tu bila sababu za msingi za kumsifia. Hapana, sisi sio wapuuzi. Pa kukosoa tunakosoa, lakini pa kusifia tunasifia na hatuache. Kwa hivyo yeye kama tunamkera tunaposifia, kwa kweli heshima ni kunyamaza kimya. Na nimeongea kwa kirefu, labda nimalizie tu kwa kusema kama ndugu Bashiru walau anaungwana kidogo, ajitafakari, ajitathmini, na ikibidi aamue kurudisha ubunge kwa mamlaka iliyomteua ili kuipa nafasi mamlaka itafute mtu mwingine mzuri zaidi kuliko yeye, kwa sababu inavyoonekana yeye anataka kufanya harakati. Manake unaposema MVIWATA iwe isiwe chombo cha kusifia watawala ama mawakala wao, bali kiwe ni chombo ambacho kinawatisha watawala. Manake unataka kuwachochea na kuwatia ari na nguvu ya kuisumbua serikali. Sasa mbunge hawi hivyo tena, mbunge ambaye ameteuliwa na mamlaka hiyo hiyo ambayo anataka kuiangusha. Kwa hivyo ajitafakari, ajitathmini. Kama ni muungwana aombe radhi, na baada ya kuomba radhi aandike barua, arudishe nafasi ya ubunge kwa mamlaka ili akafanye harakati, si tujue huyu sio mwenzetu, akae upande wa pili, tukijua tunamtandika, tujue tumtandiki ndugu yetu. Tujue tunampiga adui. Manake raha ya vita, adui umuone na umjue, sio adui ajifiche kwamba tuko ndani yetu huku tunajua huyu ni mwenzetu, kumbe yeye sio mwenzetu, ana harakati zake nyingine. Hatuwezi kukubali kuwa na watu wa aina hii kwenye hiki chama. Yeye hakijui vizuri, hajawahi kukipigania. Ukiacha nafasi ambayo alipewa, hatujui kwa nini alipewa, hatujui alitolewa wapi, lakini amekuja akawa mtu mkubwa, akaaminiwa na sisi tukamheshimu, tukamsikiliza ushauri wake, lakini ghafla ameanza leo kutuvuruga. Asituvuruge, atuheshimu, akiheshimu chama chetu Na kama hawezi kuvumilia namna tunavyofanya siasa, ajue kwamba akigusa mamlaka, akigusa serikali kiujumla jumla, tutashughulika naye wakati wowote, akiwa ndani ya ubunge, akiwa ndani ya uongozi na hata akiwa nje. Sisi tumelelewa na hiki chama, tumekuzwa na hiki chama na tunakitumikia hiki chama. Niwe ndani ya chama, niwe ndani ya cheo, niwe nje ya cheo. Sisi kazi yetu ni kukilinda chama. Na kama hajui, kwenye chama tunaanza kwanza kumlinda mwenyekiti. Kwa sababu ili nchi iwe salama lazima iwe na chama madhubuti. Nimfunde kidogo. Inawezekana ni daktari wa siasa lakini haijui siasa ya CCM. Kwenye nchi hii kitu cha kwanza ambacho tutakilinda kwa nguvu zetu zote ni chama chetu. Hatulindi mtu. Tukitoka kukilinda chama, tunamlinda mwenyekiti. Anatakiwa ajue, na kama hajui akajifunze. Kwa nini watu wa zamani walikuwa wanasema zidumu fikra za mwenyekiti? Kwa sababu mwenyekiti ndio kila kitu. Huwezi kumbomoa mwenyekiti na sisi tukakuacha. Ndio maana leo hii tunashughulika naye. Na kama anaweza ajibu kwa data, na tutaendelea kumjibu. Sisi tutamlinda mwenyekiti wa chama chetu wakati wote, tutakilinda chama chetu wakati wote, kwa sababu utulivu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unatokana na utulivu ndani ya chama. Kwa hivyo kama akitaka kumvuruga mwenyekiti wetu na serikali yake, sisi tutamlinda mwenyekiti kwa nguvu zetu zote. Kwa hivyo kama yeye hakuwa anajua kwamba mwenyekiti comes first, ajue kuanzia leo kwamba kwenye CCM mwenyekiti ni namba moja. Ndio maana mwenyekiti hatumpigii, hatumshambulii. Hata kama tunamkosoa, tunamkosoa kwenye vikao. Hata kama tunamshauri, tunamshauri kwenye vikao. Nje tunamlinda, hatumshambulii. Yeye kama hajui huo utamaduni, basi ajifunze.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.